Muthendeke, sijui anaitwa nani. Hey! Mnasema Kasongo na Muthende wake waende wasiende? Sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Vile vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Kule upande wa Kiambaa kulikuwa na kijana mdogo sana alichaguliwa mbunge wa kwanza wa UDA. That is how the Kenya Kwanza government was formed. Anaitwa Kawanjiku, kijana mdogo kabisa. Huyo ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa UDA wakaunda serikali. TNA tukiwa na Uhuru Kenyatta tukiunda serikali ya Jubilee, tulikuwa na mtu mmoja kule Ole Sakuda, Kajiado North. Huyo ndio mtoto wa kwanza wa TNA wa Jubilee tukaunda serikali. Leo tumekuja Mlima Kenya kutafuta firstborn wetu wa muungano wa upinzani, naye anaitwa Karis. Mtatupa huyu firstborn tarehe 27, mtatupa firstborn. Tukitoka Mlima Kenya leo hapa Mbeere North, tunaelekea Pwani Magarini kutafuta second born wetu anaitwa Kenga. Sasa tukitoka huko Ijumaa tunaingia Malava kutafuta third born wetu anaitwa Seth Panyako. Sawa sawa. Siku ile tutashinda wabunge hao watatu tarehe 27 kutoka mlima hadi bahari Hindi hadi mlima Elgon. Kenya itaamini sisi ni one, sisi ni one. Kasongo ameharibu elimu, hajaribu. Ameharibu matibabu, hajaribu. Ameharibu uchumi, hajaribu. Ameteka vijana wetu nyara, hajawateka, wakiwemo vijana wetu Bill Mwangi kutoka hapa Embu, kijana wa JB Muturi Attorney General wenu kutoka hapo Kanyuambora, kijana wake alitekwa nyara. Mimi na huyu Kalonzo tulienda kotini kupigania Bill Mwangi, mzazi wake alikuja kotini. Sisi tumefanya sheria zaidi ya miaka 20. Sijawahi ona mawakili machozi yakiwatoka. Mtu alitoka Embu asubuhi akaja mahakamani akauliza, nipe mtoto wangu. Mahakama haikumwambia mtoto wako wapi. Akasema, Ruto, nipe mtoto wangu. Ruto hakusema mtoto wako wapi. Baadaye Bill Mwangi akapatikana, tukamrudisha hapa nyumbani. Watu wa Embu, mko tayari kupea huyu muuaji second term? Aendelee kuteka watoto wenu nyara? Aendelee kuua watoto wenu? Aende asiende jamani? Hebu nione watu wa one term, one term. Asante, Mungu awabariki.
Haya, sasa mzee wetu, the next president of Kenya,